Alert, suala la matumizi mabaya ya fedha za umma na ulegevu kwenye makusanyo ya mapato, fikishieni, yani vishikieni bango, simamieni. Mmesimamia mengine vizuri kama mwenyekiti ulivyosema, hili nalo linataka kusimamiwa vizuri. Jambo la pili tunalopaswa kulifanyia kazi ni usimamizi wa sheria na sheria ndogo katika maeneo yetu. Tunatunga sheria katika maeneo yetu, sheria mbalimbali, tumepewa wajibu huo kisheria, lakini kwenye usimamizi tunakuwa wadhaifu sana. Mengi yanayotokea ni kwa sababu hakuna usimamizi wa sheria hizo. Kwa mfano, kuna sheria kwamba mtu anapotaka kujenga, iwe makazi au makazi na biashara au biashara, lazima aende halmashauri apate kibali, apeleke ramani, apeleke anachotaka kufanya, anapewa kibali, na baada ya kupita kwenye bodi sijui za wainjinia na nani na nani, anapewa kibali. Lakini kibali kikishatoka, mtu yule anakwenda kujenga anavyotaka yeye, anageuza kabisa kabisa kile kibali, ruhusa aliyopewa kwenye kibali, anajenga kitu kingine kabisa. Lakini halmashauri kuna wanani wanaitwa hawa mainjinia, mnawaita wanani? Wahandisi. Kuna wahandisi, kuna wasimamizi, kuna nani, na kazi yao ni kuzunguka kwenye maeneo yao kuona kama vibali vilivyotolewa vinatekelezwa kama vilivyotoka. Hapana, hapana. Kuna majumba yanajengwa ajabu ajabu. Mfano mzuri eneo la Kariakoo, halmashauri kule iwe ya jiji la Dar es Salaam au halmashauri nyingine, wanatoa vibali. Mtu akisha kukipata kibali anakwenda kujenga nyumba aliyopewa kibali, lakini na rumbesa juu. Rumbesa zimeacha sasa kuwa za mazao ya kilimo, zinakwenda kwenye ujenzi. Unaona kabisa nyumba imejengwa, lakini ina kishubaka kimeongezwa juu. Kwa hiyo ndugu zangu, twendeni tukasimamieni sheria zetu. Wakati mwingine sheria zinavunjwa na sisi wenyewe. Sisi wenyewe watunga sheria. Unaingia kwenye biashara, unaingia kwenye ujenzi, wewe mwenyewe unavunja sheria mlizozitunga. Hili twendeni tukalisimamie kwa dhati kabisa na tulifanyie kazi. Mamlaka za kutengeneza sheria, yani kama nilivyosema, kama mlivyokasimiwa, nendeni mkazisimamie. Haipendezi kuona kwamba mmepewa mamlaka haya kwa heshima kabisa, lakini kazi haifanyiki vizuri. Jambo la tatu ni suala la uwekezaji. Huko nyuma tuliambizana kwamba kila halmashauri, at least wilaya na halmashauri zake, kutenga maeneo ya uwekezaji. Nadhani yametengwa. Maeneo mengine yametengwa, maeneo mengine hayakutengwa, lakini kuna maeneo ambayo yametengwa. Sasa baada ya kutengwa, matumizi ya maeneo yale, je, yanasimamiwa kubaki kwamba ya uwekezaji, au baada ya kuona wawekezaji hawaji, maeneo yamegeuziwa matumizi? Nataka kuambia kwamba sasa hivi nchi yetu imefunguka. Tanzania imefunguka, biashara imefunguka, uwekezaji umefunguka. Maeneo haya ni maeneo mali kwenye maeneo yenu. Sasa mwekezaji anapofika Tanzania, anakwenda TIC kutafuta vibali. Akisha kupata vibali, kinachofuata ni ardhi. Ardhi iko wapi? Na inategemea mradi gani anataka. Inawezekana mradi anataka kuwekeza uko kwenye eneo lako. Tunadhani halmashauri au wilaya itatuambia kuna eneo kadhaa, ardhi iko wazi, mwekezaji huyu aje kuwekeza. Haitokei hivyo. Mwekezaji anapata vibali vyote, inamchukua miezi 6, 7, anazunguka kutafuta eneo la uwekezaji, ardhi ya uwekezaji. Amekuja na pesa yake, amekuja na hamu yake ya kuwekeza Tanzania, lakini inapokuja kwenye ardhi hatuna maeneo. Ndugu zangu, hilo moja. Lakini pia la pili, uwekezaji hautoki tu nje, unafanywa pia ndani. Kwa hiyo tuhamasishe wawekezaji wetu wa ndani. Kuna watu wana vibiashara vyao, wana visenti vyao, wanataka kuwekeza ndani ya maeneo yao, lakini tunaweka vigingi. Tunamzungusha mtu, kama hajatoa kitu hapati kitu. Sasa niwaombe sana, maendeleo hayako hivyo. Tukirahisisha Na tukiwapa watu njia za urahisi wa kuwekeza, na tutakapofanya kwamba huduma zote za vibali vya uwekezaji vipatikane ndani ya nyumba moja, inakuwa rahisi zaidi na inakuwa hamna kukwepana zaidi, hasa kwa sababu sasa tunatumia TEHAMA. Ni rahisi kusomana, huku kwenye ardhi kasema nini, je, huku kwenye engineering kasema nini, huku kasema nini, na wewe kwa mtiririko wa sheria na kanuni zako unasema nini. Ni rahisi sana. Na kwa bahati njema tunawajengea majengo mengi mapya ya halmashauri yenye huduma zote na vifaa vyote vya kufanyia kazi. Sasa hakuna sababu kwa nini wananchi wakose huduma, kwa nini wawekezaji wazungushwe, kwa nini? Hakuna sababu. Kwa niwaombe sana ndugu zangu kwenye eneo la uwekezaji, engezeni nguvu ili muongeze mapato kwenu, lakini na serikali ipate na maendeleo yapate kuwa endelevu, yaendelee. Tufanye hivyo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa upande wetu serikali kuu tumejitahidi sana kuvutia wawekezaji, lakini tunakwaa vigingi huko tukifika kwenye maeneo ya ardhi na maeneo mengine madogo madogo. Lakini jengine ni kuhakikisha kwamba halmashauri zinazingatia utawala wa sheria pale zinapotaka kuchukua hatua kwa mwekezaji. Tuna kesi ambazo huko aidha mkuu wa wilaya au mtendaji wa halmashauri anaamua tu, inawezekana kweli mwekezaji kafanya kosa, unaamua tu kwa mabavu, kuanzia sasa mradi umefutwa na hivi na hivi na hivi, bila kujali kwamba huyu mtu kaingia mikataba na serikali. Mnapowafanyia hivyo, wala habishani na wewe. Ataomba mara ya kwanza, mara ya pili, anapanda kwenye mahakama za kidunia. Ndio mkataba wetu unavyosema. Tukikerana, tukikosea, tupelekeni mahakama za kidunia. Akienda kila kitu kipo, tunalipa fedha nyingi ndugu zangu, fedha nyingi za kushtakiwa huko nje. Wanapata haki, tunalipa fedha nyingi. Sasa jiepusheni na hilo. Mnapotaka kumkosoa, kumchukulia hatua mwekezaji, hebu fuateni taratibu za kisheria zilizopo, lakini pia msiache kuzungumza na Mamlaka ya Uwekezaji Tanzania ili muone nini mnaweza kufanya kwa mwekezaji wa aina hiyo ambaye amekuharibia kwenye eneo lako. Tufuate sheria, lakini pia kumshirikisha mwanasheria mkuu wa serikali nalo ni jambo jema sana. Niwaombe sana tupunguzieni mzigo wa kulipa fidia kwa wale wanaokwenda kutushtaki, na pesa ile itumike kwa mambo mengine. Swala jingine ninalotaka kuongea nanyi leo ni kuongeza ubunifu katika utendaji wa halmashauri katika kuvutia, kuchochea uwekezaji zaidi au maendeleo ya maeneo yenu. Na hapa nataka niseme, nilipokuwa kwenye maonyesho nimekwenda kwenye mabanda halmashauri tatu. Nadhani halmashauri ya kwanza ilikuwa Ludewa. Ludewa nadhani ndio halmashauri ya kwanza. Na wao Ludewa wamekuwa wabunifu. Ngoja nione kwenye notes zangu, nimenote pahali, lakini nimefurahishwa sana. Halmashauri ya Ludewa, halmashauri ya Tanganyika na halmashauri ya Kwimba. Moja, nadhani Ludewa walilipwa fedha za fidia kutokana na mwekezaji anayekwenda kwenye machimbo yale ya mkaa wa mawe na chuma. Fidia ile ilivyolipwa kwa wananchi mabilioni kadhaa, walichofanya wamegawa zile fedha. Kuna fedha zimeingia mikononi kwa wananchi, kuna fedha wamefanya shughuli zao za maendeleo, kuna fedha wamekata bima ya afya kwa wananchi wote wa eneo lile. Huo ni ubunifu mkubwa sana. Sasa huku hakutakuwa na kilio, mimi nimekwenda hospitali sikupata huduma, ana bima yake. Kila mwananchi wa kule ana bima yake. Huo ubunifu mmoja. Lakini watu wa Kwimba wao wameitumia vizuri NeST. Wameitumia vizuri kwenye uwekezaji, kwenye kutoa tenda, kwenye kutoa ajira, kwenye kutoa nini. Wamekaa wamebuni kitu ambacho kimewasaidia kwenye utendaji wao vizuri sana. Wale wengine wa Tanganyika wana msitu, wanauza carbon credit.
Wanauza hewa ukaa. Fedha wanayoipata, hata kama serikali haturidhiki na wanacholipwa, bado tunafanyia kazi, wanaweza kulipwa kitu kikubwa zaidi kuliko wanachopata sasa hivi. Na wanamsitu zaidi, nimeshtuka na naambia mkurugenzi kuna ekari 600,000 nyingine wanataka kuzitumbukiza hivyo. Kwa hapa nitoe, ofisi ya makamu wa rais haipo, lakini watanisikia, kwenda kulisimamia hili, hasa kile kitengo cha carbon credit, kuhakikisha eneo lile wilaya Tanganyika inapata fedha wanayopaswa kupata kwenye uuzaji wa carbon credit. Hawa wanaouza na kuuza sasa hivi wanatupunja sana sana. Kwa hiyo Tanganyika, kabla hamkuendelea, subirini serikali kuu iwasaidie jinsi ya kupata pesa hiyo. Lakini wameitumia pesa wanayopata kutokana na mauzo hayo. Wamejenga shule, wamejenga vituo vya afya, wamefanya masuala ya maji, wameajiri walimu na watumishi wa afya wenyewe kutokana na fedha hiyo. Sasa kule tulikotoka kule miaka 7-6 nyuma, hiyo fedha watu wangepiga kigeregere, wangedanganywa wananchi wakapewa kiduchu, hiyo fedha ikaingia mifukoni kwa watu. Lakini kile walichokifanya, na zisalute zile halmashauri tatu kwa ubunifu mzuri waliofanya. Nimetoa mifano hii na wengine mkaangalie kwenu kuna nini na msimamie vizuri. Tanzania hii imejaa madini, imejaa rasilimali za kila aina. Kama tutazisimamia vizuri kama halmashauri, tukapata fedha kama walivyopata hawa, tutasaidia serikali kuu kuleta maendeleo kwenye maeneo yenu, badala ya kila mwaka bajeti kwa mabilioni kupeleka serikali kuu, na serikali kuu kutafuta sasa vyanzo viko wapi na nini na kupeleka huko kuondosha shida za wananchi. Nendeni kasimamieni ubunifu na usimamizi wa matumizi ya rasilimali hizo. Ndugu zangu, dunia inabadilika nasi lazima tubadilike. Nimesikiliza risala ya mwenyekiti lakini na waziri pia. Mwenyekiti, tunakushukuru kwa maneno mazuri kwa serikali, na waziri nakushukuru na nakupongeza kwa zile quotations. Maana leo hapa umetupiga quotations kama 7 sijui 8, Adam Smith sijui Churchill sijui Indira Gandhi sijui nani, lakini zote zinatuambia kitu, zinatufundisha kitu. Kwa nakushukuru kwa research nzuri ambayo umeifanya. Kwa hiyo baada ya shukrani hizo niseme kwamba yale yote mazuri mlioyasema yametekelezwa na serikali hii. Yale yote mazuri mlioyasimamia yatokee kule kwenye maeneo yenu. Ile ndiyo turufu yetu kwenye uchaguzi unaokuja. Ndiyo turufu yetu kwenye uchaguzi unaokuja. Nendeni kayasemeni, kawaambieni watu kule. Kama bado kuna watu wana wasiwasi kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi, waambie chama kimeweza kufanya hivi, kilileta ilani hii na serikali yake imetekeleza yote haya. Kwa nendeni kawaambieni watu ili ile turufu ikatupe matunda, mavuno katika kura. Jambo la pili ni kuhusu ombi nilipenyezewa pembeni hapa, nitazungumza la waziri kwenye mishahara ya madedi na posho ya madiwani. Tuachieni tuifanyie kazi. Tuachieni tufanyie kazi. Wanasema mcheza kwao ufanyaje? Sasa ngoja tukaangalie mfuko wa matunzo, kama upo tutatunza, kama haupo tutarambishana. Sasa baada ya kusema hayo, maelekezo mahsusi kwa ALAT, muendelee kusimamia watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa ili watoe huduma bora ambazo zinakidhi mahitaji ya wananchi. Tuwapokee Kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi kwa weledi, hekima na busara. Lakini la pili, imarisheni mifumo ya kitaasisi na uwezo wa viongozi na watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa kushughulikia kero na malalamiko ya wananchi kwa wakati. Hawa wananchi ndugu zangu ndo waajiri wetu. Ndo waajiri wetu. Leo hii wakisema hamjatufanyia mema ondokeni, sitaondoka peke yangu, tutaondoka wengi hapa humu ndani ya ukumbi. Sasa ili tubaki, twendeni tukawafanyieni kazi. Tukawafanyieni kazi waridhike, waendelee kutuweka. Sawa ndugu zangu. Migogoro ya ardhi ndiyo donda sugu kwenye maeneo yetu, na mingine tunaisababisha sisi viongozi. Sasa nendeni kasimamieni, rekebisheni, toeni suluhisho katika migogoro ya ardhi. Migogoro hii inaua watu, migogoro inaleta uhasama, migogoro ina madhara mengi sana. Sasa kwanza viongozi tusijiingize kwenye migogoro ya ardhi, lakini pili tukasimame kwenye haki, mwenye haki apate, aso haki ambiwe huna haki. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ni ombi lenu la pili, na nayaomba haya na Mungu ananisikia kwamba nawaelekeza. Sasa anayekwenda kukiuka yeye na Mungu, sio yeye na mimi. Mimi la mwisho ni mkeka. Adhabu ya Mungu anaijua yeye, mimi sijui. La tatu, hakikisheni kwa mipango mbalimbali inayoandaliwa inaendana kama nilivyosema na dira yetu ya maendeleo. La nne, ongezeni juhudi katika kubuni vyanzo vipya, nasisitiza tu, na kuimarisha makusanyo mapato katika vyanzo vilivyopo ili kuboresha huduma kwa wananchi. Kuweni na utaratibu mzuri wa ukusanyaji wa mapato ili kuepusha mivutano na wafanyabiashara kwenye kukusanya mapato kule. Mfanyabiashara ukiongea naye vizuri, compliance inakuwa kubwa kweli kweli. Anajisikia ana wajibu wa kulipa kodi. Mkienda na manguvu na matusi na kunyang'anyana, na yeye anatafuta njia za kukukimbia. Ndio hizo risiti feki, sijui nini. Atazungumza na watu wenu momo, watengeneze mnyororo wa pembeni, alipe chache, chache abaki nazo, na wakusanyaji wa pembeni wapate kidogo. Sasa urafiki na wafanya biashara. Bila biashara hakuna maendeleo. Tunaendelea kwa sababu biashara inatulipa, uwekezaji unatulipa, kodi zinalipwa, zinakusanywa, zinatumika vyema, ndo hayo maendeleo mnayoyaona. Ingekuwa kwa serikali kuu tunakusanya na kuzila kuzipiga mdomo, wala tusingeleta kule zikaja zikafanya maendeleo ya watu. Zingeletwa chache mno ambazo zisingeweza kufanya kitu. Lakini leo tunasimama kwa fahari kusema tumefanya, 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 kwa sababu fedha inakusanywa na inatumika vizuri. Sasa na nyie katika ngazi zenu kafanyeni hayo. Nihitimishe ndugu zangu, nimalizie kwa kuwapongeza tena kwa mafanikio mlioyapata. Nashukuru kwa kazi nzuri na mchango mkubwa mlioutoa katika maendeleo ya nchi yetu. Hatuwezi kuzungumzia mafanikio ya serikali kuu bila kuzungumzia mchango wa serikali za mitaa. Najua baadhi yenu mwaka huu mtarudi kwa wananchi kwenda kuomba ridhaa tena kwa wale ambao wamekaa kwa nafasi za wananchi. Lakini najua pia kuna madedi wangu wakuu wa wilaya, sijui wa nani, ambao wanataka, wana hamu sana ya kurudi kwa wananchi. Nilimwambia katibu mkuu kiongozi, peleka sakula serikali za mitaa. Nadhani waziri mmeipata. Yoyote mwenye nia ya kugombea atuambie mapema, ili tumpandishe wa chini yake ashike ile nafasi. Hatutaki pale tayari fomu zinatoka, watu wote wanakimbia kwenda kuchukua fomu na mnatuacha serikali za mitaa hazina viongozi, hazina wasimamizi. Mnabakia kujaza watu ambao hawana experience. Lakini tukijua mapema tutatayarisha watu wa kujaza hizo nafasi, kuwapa miongozo, kuwafanyia mafunzo ili wawe tayari kukabiliana na uchaguzi. Sasa usipojisema mapema, ukija ukichukua fomu mbele, umekosa yote. Umekosa fomu, umekosa cheo, nafasi yako utaiacha. Ukituambia mapema umekwenda kujaribu, umeshindwa, Na wewe ni mzuri, tutakufikiria kurudi. Hukutuambia mapema, hukutuambia mapema, umekosa yote my dear. Umekosa yote. Kwa hiyo kajipimeni. Sitaki kuwaficha, kajipimeni. Hatutaki kufanya uchaguzi kwa kubahatisha. Tunataka kufanya uchaguzi tukiwa na watu makini kwenye field. Tukiwa na watu makini kwenye field. Kwa hiyo hilo nimesema niwaibie siri hapa hapa, kama ni siri leo imekuwa dhahiri jamani, ni hiyo. Kwa hiyo wale wanaotaka kuomba ridhaa tena, nawatakia kila la kheri, na tuombeeni sote, tuombeane kila la kheri. Kote tunakopita tutembee kwa fahari, kwani kazi imefanyika ndugu zangu. Tumefanya kazi. Tumefanya kazi, na mimi fahari hii nawarudishia nyinyi mlioko kule kwenye field, nawarudishia nyinyi. Niwaombe tena. Sasa hivi kuna mzunguko wa daftari la kupiga kura, tuhakikishe watu katika maeneo yetu wanakwenda kuandikishwa. Wanakwenda kuandikishwa kwa sababu kama huko kwenye daftari huna haki ya kupiga kura. Ili upate haki ya kupiga kura lazima ukaandikishwe kwenye daftari. Kwa tusimamie watu kwenye maeneo yetu, tuhakikishe wanakwenda kuboresha taarifa zao au kujiandikisha ili wapate haki ya kupiga kura. Mwisho kabisa niwashukuru tena na nimuombe Mwenyezi Mungu aubariki mwaka huu uwe mwaka wa kheri na mafanikio makubwa zaidi kuliko tulioyapata nyuma. Hasa Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa ALAT, baada ya kusema hayo nitamke sasa kwamba mkutano wa 39 wa ALAT sasa umefunguliwa rasmi.
Asante, naomba tusimame, makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais.
Haya, tukae. Mheshimiwa Mwenyekiti, yale maombi yako nimeyabeba. Nimeyabeba. Na nawashukuru sana kwa tuzo mlionipa. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa ALAT, asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu aibariki nchi yetu. Asante.
Asante, makofi tena kwa Mheshimiwa Rais. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan oye! ALAT oye! Tanzania oye! Asante Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, naomba uridhie tupate picha chache za kumbukumbu, na kwa kuanza tutaanza na kamati ya utendaji ya ALAT Taifa. Mtaingilia upande ule, mtatokea huku kwangu, tufanye haraka. Kamati ya utendaji ya ALAT Taifa. Wakati huo huo wawakilishi wa ZALGA wajiandae. Kamati ya utendaji ALAT Taifa, wawakilishi wa ZALGA wajiandae. Wawakilishi wa ZALGA naomba tusimame kabisa, tusogee pale.